Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Naitwa Caro Robi.
Natumai umeshinda salama msikilizaji, nami ni Linus Mwashigari.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema mgombea wake wa urais Tundu Lisu hakwenda katika kamati ya maadili ya Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi kama ilivyotarajiwa.
Wenye mabasi ya kusafiri usiku nchini Kenya waiomba serikali kuondoa kabisa amri ya kutotoka nje usiku kwani inaathiri biashara zao.
Madereva wanapunguza ile kwenda kasi, magari manake yataingia kwa muda ule unaostahiki, lakini upande mwingine pia haijasaidia, manake watu wamezoea kutembea usiku. Asubuhi watu wanafanya shughuli zao, usiku wanasafiri. Anatoka hapa usiku anaingia Nairobi, Nairobi anafanya shughuli zake, jioni anapanda gari anarejea tena Mombasa.
Idadi ya vifo vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya Corona yapindukia milioni 1 ulimwenguni.
Tumechoshwa na maneno bila matendo. Si kwetu wale wa Amerika, tunahitaji hata wengine sawa wa Uingereza, Ufaransa, wote wafike kutusaidia na maendeleo ya kwetu iweze kuonekana kukamilika.
Na Marekani imesema iko tayari kushirikiana na jeshi la Kongo kuyatokomeza makundi ya waasi mashariki mwa DRC.
Viwanjani, Tottenham kumenyana na Chelsea kombe la Carabao na Arsenal kulimwa na Liverpool ligi kuu.
Mapungufu ya Arsenal kwanza ilikuwa na kwenye safu ya kiungo, wachezaji ambao wanacheza wingback hawakuweza kusaidia sana.
Makala ya michezo ni hapo baadaye. Mimi ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki Kardinal George Pell aliyeondolewa mashtaka ya unyanyasaji wa kingono wa watoto nchini Australia sasa ameamriwa kuwasili mara moja mjini Vatican baada ya kutumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Kardinali Pell ambaye alikuwa ni mtunza hazina wa makao makuu ya kanisa hilo huko Vatican alilazimika kuondoka mjini Roma mara tu aliposhutumiwa kwa kuhusika na unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo wawili wa kiume katika miaka ya 90. Awali alipatikana na hatia lakini aliachiliwa huru mwezi Aprili mwaka huu baada ya kukata rufaa. Kardinali Pell ni kiongozi wa cheo cha juu zaidi wa kanisa Katoliki kuwahi kufungwa jela kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono, japo mara zote amejitetea akisema hana hatia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa kila mmoja duniani kujifunza kutokana na makosa yaliyotokea jinsi janga la virusi vya Corona lilivyoshughulikiwa. Mkuu huyo wa shirika la Umoja wa Mataifa amesema hayo wakati idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi hivyo duniani ikipita milioni 1. Bwana Guterres amesema kuwa idadi hiyo inatia hofu, huku akiomba watu kuheshimu sayansi wanapokabiliana na janga kama hilo, akionya kuwa taarifa za kupotosha zimesababisha vifo vya watu wengi. Kufikia sasa, Marekani, Brazil na India kwa pamoja zinachangia karibu nusu milioni walioathirika na virusi vya Corona. Watafiti wa chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani wanasema kufikia wakati huu jumla ya watu milioni 23 kote duniani wamepona kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vya Corona. Uganda inatarajia kuanza kutoa chanjo ya majaribio ya COVID-19 kwa binadamu ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani, Wizara ya Afya imenukuliwa ikisema chanjo hiyo imetengenezwa kwa ushirikiano wa Uganda na Uingereza. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu na taarifa zaidi.
Chanjo hiyo inayojulikana kama self-replicating RNA inatengenezwa kwa ushirikiano wa taasisi ya utafiti wa virusi UVRI na chuo cha Imperial cha Uingereza. Mkuu wa kikosi kazi maalum cha rais kuhusu majanga Monica Musenero amenukuliwa akisema kwamba jaribio la kwanza litahusisha Waganda wafikiao 10. Kama litakwenda vizuri, anasema kwamba jaribio la pili la chanjo hiyo itahusisha watu kuanzia 100 mpaka 200 kabla ya kumaliza na jaribio la tatu ambalo litahusisha watu kati ya 1000 na 3000. Gharama za chanjo hiyo zinafadhiliwa na chuo kikuu cha Uingereza. Mpaka sasa nchi hiyo ya Afrika Mashariki imethibitisha kuwa na visa zaidi ya 7,000 vya Corona na vifo vipatavyo 75.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 19 nchini India ambaye kwa mila na tamaduni ya nchi hiyo hapaswi kuguswa amefariki dunia baada ya kudaiwa kubakwa na genge la wanaume wanne wanaotoka katika tabaka la juu nchini humo, jambo lililozua hasira kali miongoni mwa raia nchini India. Mwanamke huyo alikuwa anapata matibabu katika hospitali kuu mjini New Delhi alipokuwa amepelekwa wiki mbili zilizopita kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kubakwa. Shadrack Mansasu anaarifu zaidi.
Shambulio hilo lilitokea tarehe 14 mwezi Septemba katika jimbo la kaskazini mwa Uttar Pradesh, na mpaka sasa wanaume wanne wanashukiwa kufanya tukio hilo tayari wamekamatwa. Habari za kifo cha mwanamke huyo imezua hasira kali miongoni mwa wananchi wa India, huku wengi wakichapisha habari hizo katika mtandao wa kijamii na kudai haki itendeke. Hata hivyo, jeshi la polisi nchini humo limeviambia vyombo vya habari vya eneo hilo kuwa watu wanne walimburuza mwathiriwa huyo na kumpeleka katika uwanja uliopo wilayani Athrath na kisha kumbaka. Ndugu wa mwathiriwa wameithibitishia BBC juu ya kifo cha mwanamke huyo, huku wakisema kuwa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa katika siku 10 za mwanzoni baada ya tukio hilo la kinyama kutokea.
Na hatimaye ni kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameahidi msaada kutoka Ulaya kama njia ya kujaribu kuanzisha mazungumzo ya amani kati ya upinzani nchini Belarus na kiongozi wa nchi hiyo Alexander Lukashenko. Bwana Macron alikuwa akizungumza katika mji mkuu wa Lithuania baada ya kukutana na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Belarus Bi Svetlana Tikhanovskaya ambaye alikimbilia huko kufuatia uchaguzi wa urais uliokumbwa na utata mwezi uliopita. Kwa upande wake, Bi Tikhanovskaya amesema kuwa kiongozi huyo wa Ufaransa aliahidi kushinikiza kuachiliwa huru kwa wafungwa wote wa kisiasa na kumwalika kuhutubia bunge la Ufaransa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM, redio shirika na kwenye intaneti bbcswahili.com. Aidha, yanasikika mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unayo fursa ya kutochea maoni yako kuhusu unayosikia katika Dira ya Dunia. Hii leo uko nami Linus Mwashigadi na mwenzangu Caro Robi.
Asante Linus. Tunaanza na mwenendo wa virusi vya korona ulimwenguni. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa umma kujifunza kutokana na makosa yaliyofanywa na wengi wakati wa kulikabili janga la COVID-19 ambako zaidi ya watu milioni 1 wamefariki dunia kutokana na virusi hivyo. Guterres asema kwamba takwimu hizo zinatatiza, akitaka sayansi kuheshimiwa zaidi kutokana na mchango wake katika kulikabili janga hilo. Guterres anaonya kuwa taarifa ghushi zimesababisha vifo vya watu wengi kama anavyoripoti Nasteha Mohamed.
Zaidi ya watu milioni 1 ulimwenguni wanasemekana kuaga dunia kutokana na virusi vya korona tangu janga hilo kuzuka. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaja idadi hiyo kuwa kubwa sana na yenye kushtua na kuomba mataifa mengine kuungana pamoja katika vita dhidi ya virusi vya korona.
We can overcome this challenge. Matters.
Ni huzuni sana tukitafakari sio tu kuhusu msiba wenyewe, bali kuhusu idadi ya watu waliofikwa na janga hili.
Science matters. Cooperation matters. And misinformation kills. As the relentless hunt for a vaccine continues, a vaccine that must be available and affordable to all, let's do our part to save lives.
Kwa kila aliyefariki dunia, wameacha jamaa na wapendwa wao. Watu wamepoteza kilichokuwa kinawaingizia mapato. Kwa hiyo hasara ni kubwa zaidi kuliko idadi ya watu tunaozungumzia.
Keeping physical distance, wearing a mask, washing hands, as people united and as United Nations.
Margaret Harris ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO.
We're pretty sure that there are, unfortunately, many, many more deaths because not every country counts deaths the same way, and many people may well have died in their homes or in institutions without necessarily being tested or reported as COVID-19.
Tuna uhakika kwamba kuna vifo vingi sana ambavyo vimetokea na sio kila nchi imeweza kuhesabu ni wangapi, kama tu vile kuna vile vifo ambavyo vimetokea manyumbani, taasisi bila kufanyiwa vipimo vya COVID-19, swala ambalo linatuonyesha namna mambo yalivyo ulimwenguni.
But what it also tells us is what an enormous toll this virus is taking on the entire world.
Nancy Baxter ni mtafiti wa kitiba na ambaye pia ni mkuu wa shule ya afya katika shule ya Melbourne ameiambia BBC kwamba kuna ishara ya vifo vingi kuendelea kutokea.
Lockdowns and national lockdowns.
We see no sign of slowing of the death rate. What seems to happen is as COVID-19 becomes controlled in one jurisdiction, it gets out of control elsewhere.
Hatuoni dalili yoyote ya idadi ya vifo kupungua. Kumekuwa na visa vya vifo zaidi ya 1,000 kila siku ulimwengu mzima tangu mwezi Machi tarehe 18.
I think that unfortunately we are looking at a similar number of deaths before a vaccine is actually found and distributed.
Na kile kinachotokea ni kuwa COVID-19 ikidhibitiwa katika eneo moja, inalipuka tena sehemu nyingine.
We see no sign of slowing of the death rate. What seems to happen is as COVID-19 becomes controlled in one jurisdiction, it gets out of control elsewhere.
Kwa hiyo nafikiria kwamba kwa bahati mbaya tunaona idadi ya vifo vingine vikizidi kuongezeka hata kabla ya kupatikana kwa chanjo sahihi na kusambazwa.
I think that unfortunately we are looking at a Similar number of deaths before a vaccine is actually found and distributed.
Katika mahojiano na BBC, mkurugenzi wa shirika la Msalaba Mwekundu la Uingereza Alexander Mathew amesema kwamba athari ya janga hilo litaendelea kushuhudiwa pakubwa.
This is a somber moment when we realize not just the scale of the tragedy, but the number of personal tragedies that are accompanying that number.
Tunaweza kushinda changamoto hii, lakini lazima tujifunze kutokana na makosa yetu, masuala ya uwajibikaji ya uongozi, masuala ya sayansi, mambo ya ushirikiano na habari potofu, huku harakati za kupata chanjo zikiendelea.
It's for everyone who's died, they've left a family, they've left a loved one, they've possibly destroyed people's, people have lost their livelihoods as a result.
Chanjo ambayo itakuwa inapatikana na kwa wote.
So the scale of the tragedy is even bigger than that staggering number.
Tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kuokoa maisha, kusimama kwa umbali wa mita chache, kuvaa barakoa na kunawa mikono, tukikumbuka maisha ya wale tuliopoteza na kutosahau kuungana kwa pamoja kama watu walioungana na mataifa kwa pamoja.
Not just the scale of the tragedy, but the number of personal tragedies that are accompanying that number. It's for everyone who's died, they've left a family, they've left a loved one, they've possibly destroyed people's, people have lost their livelihoods as a result. So the scale of the tragedy is even bigger than that staggering number.
Nam, tukisalia katika suala la virusi vya korona ni kwamba uwepo wa mifumo duni ya afya Afrika, uhaba wa vituo vya kupima pamoja na makazi duni yenye watu wengi ni kati ya sababu kuu zilizopelekea wataalam kubashiri kizaazaa na maafa barani wakati mlipuko wa COVID-19 uliporipotiwa hapo Februari. Aidha, virusi hivyo tayari vilikuwa vimeleta maafa katika mataifa yaliyostawi zaidi katika bara ya Asia, Ulaya, huku Umoja wa Kimataifa ukitoa tamko mwezi Aprili kwamba hata kuwepo kwa hatua za kupunguza msongamano wa watu mahali pamoja, bado virusi hivyo vingeua zaidi ya Waafrika 300,000 mwaka huu. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Mnamo mwezi Mei, shirika la afya ulimwenguni WHO lilionya kwamba watu 190,000 katika bara hili la Afrika wanaweza kuaga dunia ikiwa hatua za kudhibiti zitafeli. Hata hivyo, huku ulimwengu ukirekodi vifo milioni 1 vya COVID-19, hapa barani Afrika inaonekana kufanya vizuri kuliko ilivyotarajiwa na asilimia ndogo ya vifo kuliko mabara mengine. Idadi ya vifo vya bara Afrika iko kwa asilimia 2.4, ikiwa ni takriban vifo 35,000 kati ya zaidi ya watu milioni 1.4 walioripotiwa kuambukizwa COVID-19. Amerika ya Kaskazini ni asilimia 2.9 na Ulaya ni asilimia 4.5. Nchi zilizokumbwa na maambukizi zaidi kama Italia na Uingereza zimerekodi idadi ya vifo asilimia 11.6 na asilimia 9.0 mtawalia, ikilinganishwa na asilimia 1.6 kwa Ethiopia, asilimia 1.9 kwa Nigeria na asilimia 2.4 kwa Afrika Kusini, nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika. Hospitali katika nchi nyingi za Kiafrika zinasema kwamba viwango vya dalili vya COVID-19 vinashuka. Rashida Ferrand kutoka chuo cha usafi cha London na tiba ya matibabu ya kitropiki, profesa anayefanya kazi katika kundi la mahospitali zinazojulikana kama Parirenyatwa katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, alisema kulingana na kile tulichoona hadi sasa, hakuna uwezekano kwamba tutaona chochote kwa kiwango ambacho tunachokishuhudia huko Uropa. Wataalamu wanasema kwamba baadhi ya vifo vya COVID-19 barani Afrika labda havikuorodheshwa kwa kuwa havikujulikana. Viwango vya upimaji katika bara Afrika pia hadi sasa ni kuwa watu wapatao bilioni 1.3. Ni idadi hiyo inayotajwa kuwa chini kabisa ulimwenguni. Vifo vingi kutoka hali nyingine hukosa kujulikana kama ada Afrika ni jambo pia ambalo liliibuliwa. Hata hivyo, kuna makubaliano mapana kwamba viwango vya vifo vya COVID-19 bado havikuwa vibaya sana kama ilivyotabiriwa. Je, ni kwa nini hali iwe hivyo? Wanasayansi na wataalamu wa afya ya umma wanataja sababu kadhaa zinazowezekana. Bara Afrika lina idadi ya vijana kuliko wazee. Pia bara hili lilisoma mengi kutoka kwa kuwa mlipuko huu ulianza mapema katika nchi za Ulaya na kule Asia, na serikali zilikuwa na wakati mwafaka wa kujiandaa na kuanza kuwaambia raia wake jinsi ya kujizuia.
Tuelekee magharibi mwa Afrika ambapo Rais Faure Gnassingbe amemteua Victoria Tome Dobe kuwa waziri mkuu mpya wa Togo kuchukua nafasi ya Kome Selom Carlos ambaye alijiuzulu wiki iliyopita. Tome Dogbe mwenye umri wa miaka 60 ndiye mwanamke wa kwanza kuwahi kushikilia wadhifa huo nchini Togo. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa mkuu wa wafanyikazi na waziri wa vijana na maendeleo. Tome Dobe amewahi kufanya kazi katika shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa na anatarajiwa kuunda timu yake mpya chini ya muda mchache na kutoa mwongozo wake sawa na sera kwa bunge la Togo mnamo Oktoba 1. Rais Gnassingbe na baba yake Gnassingbe wametawala Togo tangu mapinduzi ya mwaka 1967.
Na msikilizaji, umesikia hapo taarifa hizo za kwamba Togo sasa kwa mara ya kwanza inapata waziri mkuu wa kwanza mwanamke. Bila shaka tutarejea na taarifa kemkem baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema chasema kwamba mgombea wake wa urais Tundu Lisu hakwenda katika kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ilivyotarajiwa. Idadi ya vifo vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya Corona vyapindukia milioni 1 ulimwenguni. Na
Tumechoshwa na maneno bila matendo. Si kwetu wale wa Amerika, tunahitaji hata wengine sawa wa Uingereza, Ufaransa, wote wafike kutusaidia na maendeleo ya kwetu iweze kuonekana kukamilika.
Marekani imesema iko tayari kushirikiana na jeshi la Kongo kuyatokomeza makundi ya waasi mashariki mwa DRC. Na msikilizaji, unaweza pia kutuachia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na unaweza kutembelea mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo utapata taarifa kemkem ambazo nyingine hutoweza kuzisikiza hapa redioni. Tukisonga mbele na sasa tukielekea uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa Oktoba 28, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema mgombea wake wa urais Tundu Lisu hakwenda katika kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ilivyokuwa imetegemewa hapo awali. Taarifa za awali zilidai kwamba Tundu Lisu hii leo ameitwa kujibu baadhi ya tuhuma alizozitoa mwishoni mwa juma lililopita, akidai kuwa Rais Magufuli ambaye ni mgombea wa chama tawala CCM aliitisha kikao na wakurugenzi wa halmashauri kwa lengo la kufanya hujuma katika uchaguzi mkuu ujao, tuhuma ambazo serikali imezikanusha. Hivi sasa tunaungana moja kwa moja kupitia laini ya simu na mwandishi wetu Abubakar Fama ambaye yuko mjini Dodoma. Abu, leo watu walitarajia Tundu Lisu ataitikia mwito wa tume ya uchaguzi. Nini kimefanyika?
Na bila shaka Karo, hayo yalikuwa ndio mategemeo ya watu au matarajio, na vyombo vya habari pia vilikuwa vimeripoti hivyo kwamba leo hii Tundu Lisu ndio atakwenda katika kamati ya maadili ya tume ya uchaguzi. Lakini nilipoongea na katibu mkuu wa chama hicho Chadema na kuuliza kwamba je, mgombea huyo wa urais wa Chadema amekwenda katika kamati hiyo, wakasema kwamba hajakwenda. Na nilipojaribu kuuliza pia wakasema wao hawajapata barua ambayo inamtaka Tundu Lisu aende ama ahudhurie au aitikie mwito wa kamati hiyo kwa siku ya leo tarehe 29. Kwa hiyo wamesema vile vile kesho kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari, pengine watalitolea ufafanuzi zaidi suala hilo.
Na je, tume ya uchaguzi yenyewe imesemaje?
Naam, kwa leo hakuna kikubwa walichosema, lakini bado watu wanazingatia taarifa ile ile ya awali ambayo ilitolewa inayodai kwamba tume ya uchaguzi imemuita kiongozi huyo wa chama cha upinzani Chadema kuhudhuria katika kamati ya maadili, lakini hawakusema nao vile vile au haikuwa wazi kwamba ni tarehe gani ambayo ameitwa kiongozi huyo. Kwa maana hiyo inaonekana bado ameitwa, lakini hii tarehe sasa ndio imekuwa ni kama kizungumkuti kwamba watu hawaifahamu ni tarehe gani.
Na kuna taarifa kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa imewaita viongozi wa vyama hivyo vya siasa. Umepata taarifa hizo, wameitiwa nini na wanapaswa kufika mbele ya kamati hiyo lini?
Naam, bila shaka hizi taarifa zipo na hii taarifa inaonekana imesainiwa na naibu msajili wa vyama Sisty Nyahoza, ikitaka viongozi wa kitaifa wa vyama vya kisiasa wazungumzie, wakutane siku ya tarehe 2 jijini Dar es Salaam ili kuzungumzia utekelezaji wa sheria ambazo zinasimamiwa na ofisi hiyo.
Ni kushukuru sana Abubakar Famau, mwandishi wa BBC aloko kule jijini Dodoma. Tukisonga mbele bila shaka katika ukurasa wetu wa Facebook na muona hapo ni Koraus Godfred Kayago kutoka Kibigwa Buhigwe, anasema kila laheri wanasiasa wote nchini Tanzania, itakuwa jambo jema sana endapo kampeni zenu zitaongozwa kwa busara na amani. Isaya Sambo mpenda amani akiwa kule Tanzania naye pia anasema uchaguzi mkuu Tanzania, wagombea wote watumie lugha nzuri na waheshimiane, kauli mbaya na za matashtishi haziwajengi wao wala hata hao wapiga kura ambao wanatafuta kura zao.
Tusonge mbele. Marekani imesema kwamba ipo tayari kushirikiana na jeshi la Kongo katika kuyatokomeza makundi ya waasi mashariki mwa Kongo DRC, huku Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO ukieleza wazi kwamba uko tayari kumshika kiongozi wa kundi moja la waasi wa Maimai wa Gideon. Kutoka Goma, Chube Ngorombi anatupatia taarifa kamili.
Balozi wa Marekani nchini Kongo DRC Mike Michel Hammer akiwa ziarani jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo DRC amethibitisha pia ya kwamba Marekani ipo tayari kuunga mkono nchi hiyo katika juhudi za kudumisha usalama na maendeleo mashariki mwa Kongo DRC, ambapo makundi ya waasi wa Kongo na hao wa nje ya nchi hiyo wanyoshewa kidole cha lawama kuendesha mauaji ya kikatili, ubakaji wa wanawake na utekaji nyara wa maelfu ya raia.
Les États-Unis est maintenant compromis pour aider la FARDC avec la construction des casernes, de faire quelques trainings pour la FARDC, mais
Marekani ipo tayari kuisaidia jeshi la FARDC, lakini ni muhimu jeshi la Kongo lisiwatumie watoto jeshini kama vile waasi wa NDC.
c'est très important que la FARDC continue à ne pas avoir des enfants soldats ou avoir des liens avec les groupes comme NDCR qui utilisent des enfants soldats.
Hata hivyo, sisi Marekani tutahusika vizuri.
Il y a beaucoup de défis et nous, les États-Unis, sommes très bien impliqués.
Huko mashirika ya kiraia jimboni Kivu Kaskazini yaitaka serikali ya Kongo na Marekani kufanya kila jitihada za kuboresha mawasiliano yao kwa manufaa ya raia waishio mashariki mwa Kongo DRC, kama alivyojulisha Etienne Kambale, kiongozi wa shirika la raia FDJAD jimboni Kivu Kaskazini.
Hatukujua kama Umarekani inaweza kuchukua msimamo kama huo, kuwa wataunga jeshi letu mkono. Ni jambo ambalo tulilichunga kwa siku nyingi. Tunahitaji uhusiano uwe bora, kuhakikisha kuwa vikundi vyote ambavyo vimechukua silaha viweze kupata matatizo katika upande huu. Zaidi sana ni hao ambao wanasema eti ni ma ADF, hao ma FDLR, na wale ambao wanasema eti ni Wakongomani wanaochukua silaha watie silaha chini.
Hata hivyo, watetezi wa haki za binadamu wameyataka pia mataifa yenye mamlaka ulimwenguni kuunga mkono serikali ya Kongo DRC, kama alivyojulisha Alex Wamundu, mtetezi wa haki za binadamu jijini Goma.
Tunahitaji matendo, wasaidiane iwe ya kweli, kwani tumechoshwa na maneno bila matendo. Sikuwe tu wale wa Amerika, tunahitaji hata wengine sawa wa Uingereza, Ufaransa, wote wafike kutusaidia na maendeleo ya kwetu iweze kuonekana kukamilika.
Hayo yaripotiwa wakati ambapo katika kipindi cha mwezi mmoja zaidi ya raia 100 waripotiwa kuuliwa kwa upanga na risasi na wengine kadhaa kutekwa nyara na waasi wanaodhaniwa kuwa wa ADF mashariki mwa Kongo DRC.
Tukitoka DRC tunaingia katika nchi jirani ya Uganda ambako hatimaye imefungua anga zake kwa ndege za abiria baada ya muda wa miezi 6 kusitishwa kwa safari hizo kufuatia mlipuko wa COVID-19. Rais Yoweri Museveni alilegeza kanuni kwa usafirishaji wa abiria wa anga, lakini akasisitiza kuwa ni watalii tu ndo watakaoruhusiwa kuja na kuondoka nchini Uganda, ila kwa masharti ya kuwa na lazima wawe na cheti cha kupimwa cha afya cha muda wa saa 72. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mamlaka ya usafiri wa ndege za kiraia nchini Uganda imekamilisha maandalizi ya kuanza safari za ndege kwenye uwanja wa kimataifa wa Entebbe baada ya uwanja huo kufungwa karibu miezi 6 ili kudhibiti kutoenea maambukizi ya virusi vya korona. Msemaji wa mamlaka hiyo Vianney Luggya amefahamisha BBC kwa njia ya simu kutoka uwanja wa kimataifa wa Entebbe.
We are set for passenger operation start at Entebbe International Airport on 1st October 2020.
Tuko tayari kuanza kutoa huduma za usafiri wa abiria katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe kuanzia tarehe mosi Oktoba
We are ready with all airlines and we have put in place the necessary standard operating procedures To ensure safety of passengers coming in and out of Entebbe International Airport.
2020 kwa mashirika yote ya ndege yanayofanya safari zake kwenye uwanja wa Entebbe na kuweka vitu vyote vinavyotakiwa kwa usalama wa wasafiri wanapoingia na kutoka ili kudhibiti virusi vya COVID-19 katika usafiri wa ndege.
In order to safeguard against possible spread of COVID-19 through air transport, we are ready for all airlines put in place standard operating procedures in order to safeguard against possible spread of COVID-19 through air transport.
Viani ameongeza kwamba kila abiria atakayewasili katika uwanja huo anatakiwa kuonyesha cheti chake alichopimwa virusi vya COVID-19 kwa muda wa masaa 72 kabla ya kusafiri kuja nchini Uganda. Hapo uwanjani anapimwa joto lake na kupitia kwa wataalamu wa Wizara ya Afya ambao watakuwa hapo uwanjani kukagua kila abiria anayeingia katika uwanja wa Entebbe. Wiki jana Rais Yoweri Museveni alitangaza kufungua uwanja wa kimataifa wa Entebbe tarehe 1 Oktoba kwa watalii wanaoingia nchini na kutoka.
Coming in and going out, provided they tested negative 72 hours before arrival in Uganda, and provided the tour operators ensure that the tourists do not mix with Ugandans.
Wanaoingia nchini na kutoka kwenda nje wanaruhusiwa kuingia nchini Uganda kama wamefanyiwa vipimo vya korona kwa masaa 72 kama hawana virusi na kuhakikisha watalii wanaoingia hawachanganyikani na raia.
Ensure that the tourists do not mix with Ugandans.
Shirika la ndege la Emirates limekuwa la kwanza kutangaza safari zake katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe kuanzia kesho kutwa siku ya Ijumaa tarehe mosi. Shirika hilo ni miongoni mwa mashirika yaliyositiza safari zake tokea mwezi wa Machi mwaka huu baada ya Uganda kutangaza mgonjwa wake wa kwanza wa virusi vya korona tarehe 21 Machi mwaka huu, wakati Rais Museveni alipotangaza kufunga uwanja wa Entebbe. Katika taarifa ya Emirates, ndege zake zitasafiri nchini Uganda mara tatu kwa wiki, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Hivyo kwa vile uwanja utafunguliwa Ijumaa, wataanza safari zake rasmi siku ya Ijumaa. Mashirika mbalimbali yanayosafiri katika uwanja wa Entebbe na yenyewe yanatarajiwa kuanza safari hizo, likiwemo shirika la taifa la Uganda Airlines. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Na tuelekee viwanjani na Yves Bucyana.
Nianze na mechi baina ya Tottenham na Chelsea kombe la Carabao leo usiku. Kocha wa Spurs Jose Mourinho anasema chama cha soka hakijaipa nafasi Tottenham ya kuwania kombe la Carabao na kushindana kikweli. Spurs watacheza na Chelsea na watawakaribisha Maccabi Haifa katika mchezo wa marudiano wa ligi ya Europa siku ya Alhamis kabla ya kumenyana na Manchester United Jumapili Old Trafford. Bado nikisalia England, jana Liverpool iliyobamiza Arsenal 3-1 mechi ya ligi kuu ya soka. Ni wakati timu zote zilianza vyema michuano ya ligi kwa kushinda mechi zao zilizotangulia. Wachambuzi wanasema Arsenal bado ilionyesha mapungufu. Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Mapungufu ya Arsenal kwanza ilikuwa na kwenye safu ya kiungo ambapo wachezaji ambao wanacheza wingback hawakuweza kusaidia sana kukaba Robertson na Alexander Arnold ambao walitengeneza mipira ya kufunga sana, waliwapa kazi kubwa sana. Pia mapungufu mengine ni kwamba Arsenal waliweza kupata nafasi murwa za kufunga magoli lakini hawakuweza kuitumia ipasavyo. Mfano kama Lacazette alipata nafasi mbili za kufunga magoli lakini hakuweza kuzitumia. Niles alipata nafasi lakini hakuweza kuzitumia. Mechi kama hii huwezi kupata nafasi nyingi za kufunga. Sasa kwa hiyo ilikuwa ni lazima wapoteze. Liverpool walipata nafasi chache wakaweza kuzitumia vizuri, tofauti na Arsenal. Arteta akiwa kweli atapambana na kurudi kwenye Big Four, inatakiwa aweze kukisuka kikosi chake vema, akipata mkabaji mzuri, kiungo mkabaji ambaye atasaidizana na Xhaka, halafu pia na mchezaji wa kutengeneza mipira ya kufungwa, mfano Waliongo akiweza kupatikana, Arteta atakuwa na kikosi kizuri sana.
Wakati huo huo, watu 10 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona katika raundi ya hivi karibuni ya upimaji uliofanywa na ligi kuu ya Premier England. Hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya maambukizi tangu msimu kuanza. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Jumla ya wachezaji 1595 na wafanyikazi wa vilabu walifanyiwa vipimo vya COVID-19 kati ya tarehe 21 na 27 mwezi Septemba. Wale ambao walipimwa na kuthibitishwa kuwa na COVID-19 lakini wakiwa hawajaonyesha dalili zozote sasa watajitenga kwa siku 10. Ligi kuu ya Premier ya England hufanya upimaji wa kila wiki wa wachezaji na wafanyikazi wa vilabu vyote 20. Wiki iliyopita West Ham ilithibitisha kuwa meneja David Moyes na Wachezaji Issa Diop na Josh Cullen walijitenga baada ya kupimwa na kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona.
Tetesi za usajili barani Ulaya na Paula Odek.
Manchester United haijakata tamaa katika mbio zake za kutaka kumsajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund raia wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20. Tottenham inafikiria kumchukua tena mlinzi wa Inter Milan na Slovakia Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 25, lakini haiko tayari kumsajili kwa bei yake. Barcelona inakaribia kufikia makubaliano ya mwisho na Ajax kuhusu beki wa kulia wa Marekani Sergino Dest mwenye umri wa miaka 19, lakini ina uwezo mdogo wa kufanya makubaliano zaidi ya usajili. Manchester United itamruhusu winga raia wa Wales Daniel James kujiunga na Leeds United kwa mkopo, lakini kama watamsajili Sancho. Everton na Leicester City zote zinamnyatia mlinzi wa Chelsea raia wa Ufaransa Kurt Zouma mwenye umri wa miaka 25. Nao Sheffield United imetoa ofa kwa Liverpool ya pauni milioni 17 kwa mshambuliaji wa England wa kikosi cha chini ya umri wa miaka 21 Ryan Brewster, na iko tayari kujumuisha kipengele cha kumnunua kwenye makubaliano.
Ni kuongezee tu kwamba Manchester United wanafanya mazungumzo ya mwisho na Porto juu ya uhamisho wa mlinzi wa pembeni wa Brazil Alex Telles. Meneja wa Manchester United Solskjaer anataka kuimarisha kikosi chake hasa safu ya ulinzi ya kushoto, na anahisi mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 atakuwa nyongeza muhimu. Porto wanataka pauni milioni 18 kwa Telles ambaye amebakiza mwaka mmoja kwenye kandarasi yake na anaweza kusainiwa bila ada yoyote kwa kandarasi ya awali mnamo mwezi Januari mwakani. Telles ameshaitishwa mara moja katika kikosi cha Brazil, amefunga mabao 21 katika michezo 127 aliyochezea timu ya Porto. Michezo leo, mimi ni Yves Bucyana.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat, jina langu ni Hamida Abubakar. Mwanamuziki kutoka Zambia David Phiri ambaye anajulikana sana kama Dave Zambia amefariki baada ya kupata ajali ya barabarani. Gari alimokuwa akisafiria lilichomeka wakati wa ajali hiyo, kulingana na kauli iliyotolewa na msemaji wa polisi Esther Katongo. It's Never Been Easy ni kibao kilichompa umaarufu mkubwa. Kampuni za mitindo sasa zimeanza kutengeneza nguo za sehemu ya juu pekee inayoonekana wakati wa mikutano ya njia ya video. Tembelea tovuti ya BBC utazame nguo hizo zenye mwonekano wa kupendeza.
BBC.
Bendi ya muziki ya kinadada kutoka Uingereza ya Little Mix iliyojipatia jina kwenye sekta ya muziki baada ya kushinda kipindi cha televisheni cha The X Factor wameanza safari ya kutafuta bendi nyingine ya muziki ambayo wataikuza kwenye kipindi cha BBC One The Search. Little Mix wamesifika kwa kibao hiki cha Touch. Mwanamume mmoja aliyechorwa michoro mingi zaidi ya tatu nchini Ufaransa amesema ameambiwa hawezi kufundisha tena watoto wa shule ya chekechea baada ya mzazi kulalamikia kuhusu mwonekano wake. Sylvain Halain ana michoro mwilini mwake, usoni mpaka ulimi, huku mboni zake zikiwa nyeusi kufuatia upasuaji wa macho. Tupe maoni yako BBC Swahili.
BBC.
Utakuta watu wakicheza sukuma mama sukuma.
Kila kabila ama jamii hasa barani Afrika zina utamaduni wake. Kaskazini mashariki mwa Tanzania, mkoa wa Tanga, kuna ngoma inayofahamika kama Baikoko. Mwendei ni mmoja wa waimbaji wa nyimbo hizo ambaye amesema anajisikia furaha kutambulisha kibao hicho ambacho kwa sasa kimepata umaarufu mkubwa barani Afrika.
Iyo o mwanangu iyo we Fatuma iyo minasema iyo sisemi nao, sisemi nao mimi sisemi nao, sisemi nao mimi.
Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Naam, taarifa hiyo itakujia kwa kina zaidi muda so mrefu, hiyo ya Baikoko na Yusufu Mazimu, baada ya kuisikia hapo na Hamida akikuonjesha kidogo tu kuhusiana na tamaduni hizo za miziki huko Tanga, Tanzania, ya Baikoko. Mbona Linus una furaha ama wewe Mtanga?
Nilikuwa natarajia mengine. Nilikuwa nishaona mikono juu.
Wabara mie.
Msikilizaji, nikitizama ukurasa wa Facebook, Mashaka Subi Mkonole wa Sengerema, Mwanza, Tanzania anasema amani ya Kongo italetwa na Wakongomani wenyewe, hakuna mtu mwingine atakayerejesha amani hiyo huko Kongo. Abu Alikosta wa Soko Kuu Majengo, Dodoma, Tanzania anasema watu milioni 1 kufariki kwa korona ni uthibitisho tosha kuwa ugonjwa huu bado ni hatari sana ulimwenguni. Jitihada za wataalamu wetu wa afya ziongezwe nguvu ili chanjo ipatikane. Ndo maoni pia ambayo Isaya Sambo mpenda amani anasema kwamba maambukizi ya COVID-19 si ya kusahaulika, kwani gonjwa hilo bado ni hatari na lipo, kwa hivyo tahadhari ziendelee kuchukuliwa. Tukigeukia masuala ya biashara sasa, ni wazi kwamba janga la korona limeathiri sekta nyingi zinazozalisha pato kwa mataifa mengi. Biashara ya kuuza sehemu katika majengo ya afisi katika majumba makubwa haijasazwa na makali hayo. Kikubwa kilichoathiri biashara hizo ni jinsi maambukizi ya COVID-19 yalivyobadili taswira ya kufanyia kazi maafisini, na wataalamu wanahoji kuwa huenda hali isirejee ile ya hapo awali. Je, ndio mwisho wa kwenda ofisini au la? Labda masuala ya biashara zitaathirika kwa kiwango kipi? Victor Muyakane anawasilisha taarifa ya Vumani Mkhize kutoka kitengo cha biashara, aliyepigia darubini mustakabali wa biashara hiyo huko Afrika Kusini.
Katikati mwa jiji la Sandton ni sehemu hii ya mraba yenye kukisiwa kuwa na utajiri zaidi kote barani. Hata hivyo, maambukizi ya COVID-19 yamebadili taswira ya kazi za ofisini na wataalamu wanahoji kuwa huenda hali isirejee ile ya awali, mwisho wa kwenda afisini au la. Digby Brown, mkurugenzi wa kampuni ya kutoa huduma za kifedha, anahoji kuwa ijapokuwa kazi za afisini hazijafika kikomo, namna ya kuendesha kazi za ofisi imebadilika. Hapa kuna sehemu ya kutumika kama ofisi ambayo imegawanywa na kutengwa mara kadhaa ili wewe ugharamie tu sehemu unayohitaji.
We were traditionally a company
Tulizoea kuendesha shughuli zetu katika njia za kale. Tulikuwa na nafasi kubwa mno. Tulipunguza kutoka mita 175 mraba hadi ukubwa wa mita 17 mraba. Na hivi twatambua kuwa hatukuwa tukitumia sehemu yote hiyo. Kwa hivyo tulitaka kupata faida ya uwekezaji wetu. Mwenzangu Levon alifanya utafiti na kugundua mfumo huu wa biashara una faida zaidi. Baadaye tukasemezana na mmiliki wa hapa, akatukubalia kukodi sehemu inayotufaa, iwe kubwa au ndogo.
Kwa waajiriwa chipukizi kama Mandi Msane, faida ya kufanyia kazi katika afisi za pamoja kwa makampuni tofauti ni hatua bora zaidi.
But I honestly think this should be the future, especially for young professionals.
Huu ndio mfumo wa kazi za siku za usoni. Nadhani hii ndio njia bora ya wataalam tofauti katika mashirika tofauti kuhusiana, kwa kuwa tuna uwezo wa kufanya mambo tofauti kwa wakati mmoja.
We can multitask. We love a variety of things. If you find a space where all these things are accommodated, who wouldn't want to be in that space?
Kwa mujibu wa ripoti ya wadau katika sekta ya umiliki majumba, kuna takriban asilimia 12.3 za sehemu za ofisi tayari kukodiwa, ila hamna hitaji. Hiki ndicho kiwango cha juu zaidi katika muda wa miaka 16 iliyopita. Hii ni ishara ya uchumi usiokuwa pamoja na athari za makali ya COVID-19. Makampuni mengi yanashindwa kumudu hata kodi ya ofisi.
As vacancies increase,
Huku nafasi zikiongezeka, kuna uwezekano wa hali kuwa mbaya zaidi. Hali hii inapunja takwimu za sekta kiujumla.
evaluations.
Michelle Dickin kutoka kampuni ya TPN ni mtaalam wa kutathmini hali ya ulipaji mikopo miongoni mwa wadau katika sekta ya umiliki wa majumba ya kibiashara.
What we saw in quarter one of this year, before the lockdown, that data of tenants in good standing had deteriorated to 77.
Tulivyoshuhudia kabla ya marufuku ya kutoka nje, wateja wanaokodi majumba ya ofisi walikuwa wamepungua hadi asilimia 77.
During the lockdown period, April, May, and June, it fell off a cliff to 50% of tenants in good standing.
Wakati wa marufuku ya kutotoka nje miezi ya Aprili, Mei na Juni, nambari hizo zilishuka zaidi hadi asilimia 50.
So 1 in 2 commercial tenants were able to make and complete their monthly rental commitments in full by the end of the
Moja kati ya wapangaji wawili aliweza kulipa kodi kikamilifu kwa kila mwezi.
Growthpoint ni kampuni kubwa zaidi ya ujenzi na iliyosajiliwa katika soko la hisa nchini Afrika Kusini. Inamiliki baadhi ya majumba ya kifahari ya kukodi ofisi ikiwemo katika eneo la Sandton ambalo ni maarufu kwa kugharimu juu mno.
I think in the short term, it's going to take a bit of time, but from our point of view, we're encouraging all business leaders to look.
Nadhani katika kipindi cha hivi punde hali itakuwa ngumu, lakini tunawaomba waajiri waweze kuwarejesha wafanyikazi maafisini.
We've actually been very
Tumefaulu sana katika kuyavutia makampuni makubwa makubwa. Hapo juu barabarani ni benki ya Rosebank. Tumelikodisha jumba hilo lote.
Je, una tathmini ya athari kwa biashara au ukosaji wa wateja kulipa kodi inavyostahili?
Tumejaribu sana kuwavutia wateja kama nilivyokueleza awali, na hadi kuuza baadhi ya majumba yetu ambayo ni sawa na kuuza nafasi zilizopo.
Na hii inamaanisha kuwa sekta ya upangaji hasa miongoni mwa kampuni ya uajiri inazidi kuwa finyu na hafifu, na haijasababishwa na athari za COVID-19. Tumeshuhudia miaka 5 au 6 ya sera hafifu za kiuchumi hapa nchini Afrika Kusini.
Shukran Victor Muyakane. Huku hisia mbalimbali zikiendelea kumiminika kuhusu hatua ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ya kulegeza baadhi ya masharti ya kudhibiti virusi vya korona, wafanyabiashara walio katika sekta usafiri wa umma haswa mabasi za masafa marefu wanahisi kuachwa nje kinyume na matarajio yao. Lakini je, agizo hili jipya la kurefushwa kwa amri kutoka nje linawafaidi kokote? Muda mfupi nimezungumza na Abdulrahman Abdulaziz, msimamizi wa operesheni katika kampuni ya mabasi ya Dreamline kuhusu hilo.
Saidia upande mmoja, madereva wanapunguza ile kwenda kasi, magari manake yataingia kwa muda ule unaostahiki, lakini upande mwingine pia haijasaidia, manake watu wamezoea kutembea usiku. Asubuhi watu wanafanya shughuli zao, usiku wanasafiri, wanaingia huko next day. Kama mtu akitoka Mombasa anaenda Nairobi, anajua Nairobi anaenda na kazi zake, kama ni passport ni nini, anatoka hapa usiku anaingia Nairobi, Nairobi anafanya shughuli zake, jioni anapanda gari anarejea tena Mombasa. Kwa njia nyingine, mi naona afadhali ingefunguliwa tu yote moja kwa moja.
Unahisi sasa huduma za usafiri hasa za usiku zinaweza kuendeshwa licha ya makata haya?
Ndio, inaweza kuendeshwa bila wasiwasi, manake ukienda pale ukikata tiketi yako unapewa kitu inaitwa manifest, ile abiria walikuwa wangapi ndani ya hiyo basi, na basi ikiondoka saa 3 Mombasa kuelekea Nairobi ama Nairobi kuelekea Mombasa, zile stop over pale watu wanaenda kujisaidia, kama ni kukula, huwa inakuwa stop over moja ambayo ni Mtito, hapo ndo katikati. Sasa ikiondoka usiku inaweza enda mpaka Mtito Andei, Mtito Andei wakasimamisha gari, ikaangaliwa manifest, hata kama unaweza kuwekwa roadblock moja Mtito Andei kuhakikisha wale abiria waliotoka Mombasa ndani ya hiyo manifest ndo hao hao, hakuna liongezeka, hakuna lilopungua. Ikitoka hapo inaingia Nairobi, hiyo itakuwa ni afadhali.
Abdulrahman, labda mmeathirika vipi hadi kufikia sasa kutokana na makata haya ya usafiri wa usiku haswa?
Tumeathirika sana pakubwa sana. Mwanzo zile mauzo ilikuwa tukifanya imepungua na kiasi kubwa. Kitu cha kwanza, gari inatembea mchana. Mchana kuna magari mingi barabarani, so ile muendo inatembea mchana na magari mingi, consumption ya mafuta inakunywa juu zaidi kutembea mchana kuliko usiku. Kitu cha pili, idadi ya abiria. Kitambo ilikuwa tunabeba abiria full, lakini sasa hii abiria ni nusu peke yake. Sasa unatoa gari mchana na abiria nusu tena. Sasa kitambo ilikuwa unaweza kutoa gari asubuhi ikafika Nairobi, tena Nairobi ikaondoka usiku ikarejea Mombasa. So within 24 hours ilikuwa unaweza kufanya two trip, lakini sasa hii trip ni moja. Ukitoka Mombasa ukienda Nairobi, ama ukitoka Nairobi kuja Mombasa, ndio hivyo mpaka next day, hakuna another trip. Sasa inazidi kutuumiza kwa upande wetu.
Mnapendekeza nini haswa ifanyike ili iwe ushindi kote kote dhidi ya kukabili korona na hata kwenu wafanyabiashara?
Mimi napendekeza kama ile mikakati iliyowekwa na Ministry of Health ifuatiliziwe, kama ni gari kupanda abiria ichukuliwe details za abiria wote kwa basi fulani, because kwa sababu pia ukiangalia ndege hakuna social distance, watu wote wanaketi pamoja kwa ndege. Pia kwa basi watu wanaweza kuketi, lakini kukiwa na manifest. Siku inatakana kujulikana gari fulani ilikuwa na abiria ngapi, majina yao, namba zao za simu. Inakuwa rahisi kwa kampuni kutoa hiyo majina, ndo haya gari fulani namba plate fulani, abiria wao wote ilikuwa ni hivi. Hiyo itakuwa ni afadhali kwa sababu uchumi wetu pia itaendelea mpaka usiku. Sasa itabidi watu ile gharama walikuwa wanapata itapungua pia.
Rais Uhuru Kenyatta jana alisema kwamba ajali za barabarani zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na agizo la kupiga marufuku usafiri wa usiku na magari nyakati za usiku. Hili unalichukulia vipi?
Kwa upande huo kweli ajali zimepungua kweli, na sisi kama transporter ikifika jioni pia, hata kama ni hasara tunapata gari inaenda hivi, lakini roho zetu zinakuwa baridi. Tunajua usiku gari tukiingia manyumbani hakuna simu tena inapigwa, sijui gari huu gari hivi. Ajali pia zimepungua yani. Kwa hiyo upande huo kweli ajali zimepungua kwa sababu usiku hakuna abiria wengi wamelala kwa basi, so dereva anaweza kuwa ni careless, anaweza endesha vile anataka, lakini sahii mchana kuna watu wengi, watu wako macho, watu wanaona, so kidogo anakuwa na ile ana behave. Sasa na usiku inategemea, usiku ni usiku tu, dereva ni binadamu kama sisi. Ikifika hapo jioni, yeye pia labda usingizi kidogo umemlemea kidogo, akipata nap ya 1 second ndo hiyo ajali tayari. Usingizi wa usiku na mchana tofauti. Mchana Unaweza jikaza usipate usingizi, lakini usiku itafika time, hata kama ikifika saa 8 ya usiku kuna ile kidogo tu inakutatiza. Sasa naona pia on the other side the president was right.
Naam, baada ya mahojiano hayo kuhusiana na madereva wa mabasi ya kusafiri usiku walivyoathirika na kuendelea ama kurefushwa kwa amri ya kutotoka nje nchini Kenya. Sasa tunaelekea huko Zimbabwe ambapo masomo yanatarajiwa kuanza tena hii leo baada ya kufungwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Mamlaka nchini humo zimearifu kwamba wanafunzi watarejea masomoni kwa awamu kwa kipindi cha miezi miwili ijayo. Taarifa ya Shingai Nyoka kutoka mjini Harare inawasilishwa na Faith Sudi.
Baada ya kunawa mikono na kupimwa joto, wanafunzi wanarejea shuleni baada ya zaidi ya miezi 6 ya kukaa nyumbani. Lakini pamoja na masomo kutakiwa kuanza, baadhi yao bado wanakaa tu bila mwalimu kuingia darasani. Bila walimu, wanafunzi wako katika hatari. Hakuna anayezingatia umbali wa mita 2 na barakoa ziko shingoni mwao.
Teachers are not happy. Teachers can't survive.
Walimu hawana furaha, maisha yamekuwa magumu, walimu hawawezi kuja kazini.
Teachers couldn't come to work. Teachers don't come to work.
Viongozi wa muungano wa walimu akiwemo Raymond Majongwe waliitisha mgomo wa kushinikiza mishahara kuongezwa na hatua za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID kuimarishwa.
$40 US is an insult. We are saying if government is really serious, let's engage and make sure that we go somewhere.
Dola 40 za Marekani ni matusi, na kama serikali ina uhakika, wache tushauriane ili kuhakikisha kwamba tunapata suluhu.
It's actually an insult to the teacher. It's a curse, and people are simply saying if government is honest, address the problem so that we don't have people who are coming 100% every day, yet they are psychological absent in these schools.
Walimu walipoteza nafasi yao katika jamii. Hii ni laana. Ikiwa serikali ni mkweli, basi ishughulikie shida hizi ili tusije hapa shuleni ila hali kimwili na kisaikolojia hatupo.
Mgomo ulikuwa kwa baadhi ya shule, lakini shule zingine walimu walifika shuleni. Muungano huo unasema kwamba malango makuu yalisalia kufungwa. Wazazi wengi hawakuwa na uwezo wa kumudu masomo mitandaoni wakati wa sheria ya kutotoka nje ilipotangazwa. Na kwa sababu mitihani ya kitaifa inatarajiwa kuanza mwezi wa Disemba, wazazi wengi wanahofu kuhusu athari za mgomo huo kwa matokeo ya watoto wao. Nilikutana na mzazi mmoja ambaye aliamua kumchukua mtoto wake kwa sababu ya mgomo.
I met one parent who had come to take his daughter home because of the strike.
Serikali imesema kwamba inafuatilia pigo la wafanyikazi wa serikali na kwamba mazungumzo ya mishahara yanaendelea. Mfumuko wa bei umeshuka mwezi uliopita, lakini bado ni karibu 760%. Gharama za maisha pia zimesalia juu kwa raia walio wengi wa Zimbabwe. Wafanyikazi wa serikali wanadai mishahara yao iongezwe mara 10 zaidi. Mgomo wa walimu nchini Zimbabwe ni wa kudumu, lakini hili linaweza kuwa na athari mbaya. Wakati muungano unadai ushindi, hali ni tofauti kwa maelfu ya wanafunzi ambao wamelazimika kukaa na kusubiri hatima yao huku mtihani ukikaribia.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia. Miongoni mwa taarifa kuu jioni hii, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema mgombea wake wa urais Tundu Lisu hakuenda katika kamati ya maadili ya Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi kama ilivyotarajiwa. Marekani imesema ipo tayari kushirikiana na jeshi la Kongo kuyatokomeza makundi ya waasi mashariki mwa DRC.
Baikoko lazima utie kijora, kijora laini, yani kijora ndo utakapojua kucheza baikoko.
Sisemi nao mimi, sisemi nao, sisemi nao mimi.
Hapo baadaye tunaiangazia mitindo ya ngoma ya Baikoko inayochezwa Tanga, Tanzania.
Na msikilizaji, katika mtandao wetu bbcswahili.com kuna taarifa hapo. Urusi, China na Iran zinamtaka nani kushinda uchaguzi wa Marekani? Ni swali hilo, jibu lake utatembelea mtandao wetu huo bbcswahili.com kupata zaidi. Wanawake wengi wa Kiafrika wamesafiri kwenda Mashariki ya Kati kutafuta maisha bora kwa manufaa yao wenyewe sawa na wapendwa wao, lakini kwa wengi mambo hayajakwenda kama walivyokuwa wametarajia. Wanakwepa maisha ya ufukara wanakotokea na kujipata wakipitia hali ngumu hata zaidi chini ya mfumo wa kafala ambao unawakandamiza kuwaunganisha makazi yao halali na waajiri wao. Taarifa ya mwandishi wa BBC masuala ya wanawake kutoka Nigeria, Azizat Olaoluwa, inawasilishwa na Skola Kisanga.
Katika mfumo huo unaojulikana kama kafala, ambao ni maarufu sana eneo la Mashariki ya Kati, maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika wanaofanya kazi za nyumbani wamekuwa wakilazimishwa kufanya kazi kwa saa nyingi wakiwa hawana uhuru wa kutoka eneo moja kwenda jingine, kuzuiwa kwa mawasiliano yao ama kuwasiliana kwa masharti, mlo mmoja tu kwa siku na bila kulipwa ujira wowote. Wamekuwa wakifanya kazi bila kuwa na kinga yoyote ya kisheria ambayo huwazuia wao kuvunja mikataba yao na pia kushindwa kusafiri bila ridhaa ya mwajiri. Sandra Adtei siyo jina lake halisi. Amekuwa akifanya kazi nchini Lebanon kwa zaidi ya miezi 11 sasa, na anasema amefanya kazi kwa waajiri tofauti tofauti kwa amri ya wakala wake.
I have worked for a year now since I came to Lebanon, and I have not been paid.
Nimefanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja sasa tangu nimefika hapa Lebanon, lakini sijawahi kulipwa kabisa.
I don't eat well. You don't have a privacy.
Sili vizuri, hauna hata uhuru wa mambo yako binafsi.
Life in Lebanon as a domestic worker is very hard.
Maisha ya Lebanon kama mfanyakazi wa kazi za nyumbani ni magumu sana.
Amnesty International inakadiria kwamba zaidi ya wahamiaji wafanyakazi 250,000 hasa kutoka barani Afrika na mataifa ya bara la Asia wanafanya kazi za nyumbani nchini Lebanon. Salama Turai pia sio jina lake halisi, yeye anatoka nchini Sierra Leone, na kama ilivyokuwa kwa Sandra, amekuwa akifanya kazi nchini Lebanon kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, huku akiwa hana chochote cha kujivunia kwa kazi hiyo, na anasema kwake hali hiyo imekuwa yenye kumtesa. Ili kuweza kumlinda, tumeamua kutumia sauti ambayo sio ya kwake asili.
My husband sold all property for me to come to Lebanon to make money for the family.
Mume wangu aliuza mali zote ili mimi nije Lebanon kutafuta fedha kwa ajili ya familia.
When I came, I worked for the family for good 10 months and they did not pay my salary.
Nilipofika nilifanya kazi kwa miezi 10, lakini hawakunilipa kabisa mshahara wangu. Mtoto wao wa kiume alinibaka na hata baba wa pale nyumbani alikuwa akininyanyasa kijinsia.
Their son would rape me and the husband also sexually harassed me.
Hata hivyo, Salama ameituhumu familia ya wakala wake aliyempeleka kufanya kazi kwa kutokumlipa mshahara kwa miezi 6 huku wakimnyima chakula. Wakala wake hajajibu chochote kuhusiana na hilo pale tulipotaka kusikia kutoka kwake, lakini taasisi moja inayosaidia wafanyakazi wa wahamiaji inayojulikana kama This is Lebanon ilithibitisha kisa chake. Nchini Sierra Leone, nyumbani kwa kina Salama, mumewe anasema kwamba anatamani sana sana mkewe arudi nyumbani akiwa salama na kumkuta yeye na binti yao mdogo.
They are treating her like slave.
Wamekuwa wakiishi naye kama mtumwa, na nimekuwa nikiwaza na kujiuliza, kwani Waafrika tumerudi tena kwenye biashara ya utumwa? Wakati mwingine huingia chumbani kwangu na kulia, huku nikiwaza, vipi kama wakimuua huko alipo, mimi nitafanya nini?
What am I going to do?
Salama sasa amekuwa akifanya kazi na shirika la This is Lebanon katika hatua za kuweza kurejeshwa nyumbani kwao Sierra Leone. Japo wakala wake alimpeleka huko, ameahidi kumsafirisha mpaka Guinea, huku shirika hilo lisilo la serikali likiahidi kuifadhili safari yake kutoka nchi hiyo jirani mpaka kukutana na familia yake. Mamlaka nchini Lebanon zinasema kwamba wapo katika mchakato wa kuboresha sheria ya kazi, lakini wanaharakati kama Depra Upret kutoka shirika la This is Lebanon anataka kuwepo kwa sheria kali na zinazosimamiwa.
I don't believe all that the Lebanese government is going to change this kafala system.
Mimi siamini kabisa kwamba serikali ya Lebanon itaenda kumaliza na kudhibiti mfumo huu wa kafala.
High level of the Lebanese people enjoying the kafala system.
Idadi kubwa sana ya raia wa Lebanon wanafurahia sana mfumo huo wa kafala.
We also need everyone to put pressure on the sending country and the IOM to get these women home.
Tunataka kuweka msisitizo na kupaza sauti kwa nchi zilizoathirika pamoja na shirika la uhamiaji la kimataifa kuwarejesha wanawake hao nyumbani.
Lebanon imekuwa katika mgogoro wa kiuchumi tangu mwaka uliopita. Idadi kubwa ya wafanyakazi za majumbani kutoka Afrika wanasema kwamba wapo katika wakati mgumu sana kiafya, kimuonekano, kiakili na hata kifedha waliposafiri na kufika huko Lebanon. Wanaomba serikali za nchi zao kuwasaidia ili kuweza kurejea nyumbani. Mwezi Agosti, kundi moja la raia kutoka nchini Kenya wanaofanya kazi za nyumbani waliandamana katika ubalozi wa Kenya mji mkuu wa Beirut, wakishinikiza kurejeshwa nyumbani ili kuweza kujinasua katika kile walichokisema ni unyanyasaji. Hata hivyo, wakati hayo yote yakitokea, idadi kubwa ya watu kutoka mataifa mengi barani Afrika bado wanajaribu kutafuta njia ya kuingia Mashariki ya Kati kwa njia yoyote ile, bila hata kujali ni nini hasa kitayotokea baada ya kufika huko. Scholar Kisanga, BBC.
Shukran Skola kwa maelezo hayo. Sasa kama ulishakuwa na watoto au unafikiri kupata watoto pengine, ushawahi kuambiwa kwamba matiti ya mama ni bora zaidi. Lakini inakuwaje kwa mama ambao hawawezi kunyonyesha? Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, maziwa ya mama ni muhimu kama chanzo cha virutubisho na nguvu kwa watoto wachanga, yakitoa kinga dhidi ya magonjwa na kupunguza hatari ya mtoto kuwa na uzito uliopitiliza na hapo baadaye kusaidia kukuza uwezo wake wa kiakili. Saif Abdalla anaarifu.
Kwa akina mama ambao hawawezi au hawataki kunyonyesha, mbadala huwa maziwa ya kopo. Lakini maabara ya Turtle Tree na Biomilq wanajaribu kubadili hilo kwa kutengeneza maziwa halisi ya mama bila matiti. Mama wa watoto wawili Deepa Kulkarni anakumbuka ugumu alioupata wakati akiwanyonyesha watoto wake. Maziwa ya kwanza ni yale yanayotolewa siku chache za kwanza baada ya kujifungua. Huwa mepesi na kwa kawaida huwa na rangi ya manjano. Kama mama mpya, Deepa si tu alizidiwa na jukumu la kuwa mzazi kwa mara ya kwanza, bali pia mwanzoni alikuwa akipambana na matarajio ya jamii yake. Maziwa ya kopo ya watoto wachanga kwa kawaida hutokana na maziwa ya ng'ombe ambayo hutengenezwa maalum kwa ajili ya watoto na hutoa virutubisho vinavyohitajika kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya mtoto. Lakini maziwa haya hayana faida zote za maziwa ya binadamu, na hicho ndicho kilichovutia zaidi makampuni haya. Turtle Tree Labs hutumia kiini seli kutoka kwa maziwa ya binadamu. Seli hizo huwekwa kwenye bioreactor ambapo hutengeneza tezi za seli za ziwa. Tezi za ziwa huchanganywa na mchanganyiko maalum ambao hufanya seli hizo kutunga maziwa, na maziwa hayo huchujwa kutoka kwa maziwa kamili. Katika nadharia, mbinu hii inaweza kutumika kutengeneza maziwa kutoka kwa mamalia yoyote iwapo tu seli hizo zinapatikana. Kampuni ya Biomilq ya nchini Marekani ikiongozwa na mwanasayansi wa masuala ya chakula Michelle Ege na mwanabiolojia Leila Strickland hutumia mbinu tofauti kupata seli za maziwa. Wanasayansi wanasema maziwa ya binadamu yameundwa na maelfu ya vitu kama vile protini, mafuta, homoni, bakteria na sukari. Lakini wataalamu wanaelezea ugumu uliopo kudurufu maziwa ya mama. Pia ni mwanzilishi mwenza wa mfuko wa Human Milk, shirika la kusaidia masuala ya unyonyeshaji na benki ya maziwa, ambapo watu hujitolea maziwa ya mama kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Wanasayansi wanasema maabara inaweza kuwa na matumaini ya kudurufu baadhi ya vitu kwenye maziwa halisi ya mama, hasa linapokuja suala la kinga na mahusiano ya mtu na mtu. Biomilq na Turtle Tree Labs zimesema kuwa nia yao sio kudurufu maziwa ya mama, lakini ni kuwafanya wazazi kuwa na uchaguzi endelevu na wenye virutubisho kuliko maziwa ya kopo. Maziwa ya mama kwa kiasi kikubwa ni bora na hakuna wa kuweka mbadala wake. Siamini kama hilo litakuja kufanikiwa, hata itumike teknolojia gani, kwa kuwa ni jambo binafsi na ni jambo la kipekee kwa mazingira ambayo mama anakuwa wanapoishi na lishe yao, anasema mwanzilishi mwenza wa Turtle Tree Labs Max Rai. Deepa sasa anaishi na familia yake mjini Delhi, India. Anasema kuwa watoto wake hawakuathirika kwa sababu ya maziwa ya kopo. Daktari Shenka amesema kuwa kutengeneza mbadala wa maziwa ya kopo kumekuwa na changamoto kadhaa, ikiwemo kama yanafaa kwa biashara.
Ni ripoti yake Saif Abdalla. Msikilizaji, nakukumbusha kwamba leo mdahalo wa kwanza, kuna duru tatu za mdahalo wa wagombea urais huko nchini Marekani, kati ya rais ambaye ni mgombea wa chama tawala Republican na yule wa Democrat Joe Biden. Leo mdahalo wa kwanza utafanyika usiku na mdahalo mingine miwili itakuja katika tarehe nyingine za hapo baadaye kuelekea uchaguzi wa Novemba huko Marekani. Lakini sasa tukiangazia swala la tamaduni, kila kabila ama jamii hasa barani Afrika ina utamaduni wake pamoja na mambo mengine. Utamaduni huo sharti uendane na ngoma za asili. Kaskazini mashariki mwa Tanzania, nazungumzia mkoa wa Tanga, ipo ngoma ya Baikoko almaarufu, na umaarufu wake umevuka mipaka ya bara la Afrika. Yusuf Mazimu amethubutu kutafuta siri ya ngoma ya Baikoko kuwa maarufu.
Nimeokota embe dodo kwenye mbuyu mama,
Hii ni ngoma ya Baikoko, asili yake ni Tanga, kaskazini mashariki mwa Tanzania.
unaringa unaringa nini?
Wenyeji wanasema ngoma hii ni kiboko yao.
Ajabu ni vile jinsi kwanza inavyopigwa, lazima mwili utakusisimka, hata kama hutoingia basi huko ulikokaa lazima utatingisha hata mabega mpaka nambasha shetani kabisa. Mimi mara ya kwanza nilivyocheza basi nilicheza mpaka nilihisi kama kuchanganyikiwa hivi, nilitamani hata kuvua nguo yaani ule mdundo ukipigwa, mwandee akipiga ule mdundo, wallahi haki ya Mungu, yaani unaweza ukacheza mpaka ucheze kujua ucheze vipi. Unaweza ukajikuta sasa walia au wapiga makelele au waruka tu.
Wapanda juu ya turubai, mama, uko juu ya turubai waninginia kama tumbiri.
Ukiwa Tanga, Baikoko ni utambulisho tosha wa burudani katika eneo hili.
Ukiambia ukija Tanga unakutana na baikoko.
Kama alama ya Tanga.
Hiyo ni alama. Yaani wewe ukionekana kweli mjamzito baikoko. Tuifuata ilipo bwana, kama nchuda nchuda. Kama kizaro tumo. Ambao siku kuna toa ibilisi sisi na huko huko shida baikoko.
Huku kwetu Tanga halo, mapenzi alipozaliwa niso Kuna goma likipigwa
Huyu ni Mwandei, mmoja wa waimbaji wa Baikoko anayetajwa kuboresha vionjo vya ngoma hiyo na sasa inapata umaarufu katika maeneo mengi duniani.
nasema na tiriri tiriri mama tiriri.
Baikoko haitambuliki Tanga peke yake sasa hivi, hususan Tanzania nzima sasa hivi wanaifahamu Baikoko, nje ya nchi pia, tuseme Kenya, Somalia huko, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo mimi ndo nimeiboresha Baikoko sasa hivi, na Baikoko ina trend kila sehemu kwa ajili ya kuiboresha, kwa sababu nimeingia studio nikaitengeneza, nikafanya vitu ambavyo watu kila mtu atapenda, kwamba video nini, vitu vyote watu wanaelewa.
Na kwa kufanya hivyo wewe umenufaika nini mpaka hivi sasa na Baikoko?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuitangaza nini Baikoko, nini Baikoko. Kwa hiyo yani hiyo ndo furaha yangu kwanza, cha kwanza ni manufaa yangu makubwa sana, na pia kufahamika na watu.
Goma lipo uwanjani, tumbo joto wapinzani.
Pamoja na asili yake, ngoma ya Baikoko ina namna yake ya kuvaa na kucheza. Namna hii ndiyo kivutio zaidi kwa wanaoitazama.
Baikoko lazima utie kijora, kijora laini, yani kijora ndio utakapojua kucheza baikoko.
Ukivaa suruali hapo
Hapo huwezi kucheza baikoko hapo, si utakwenda disco. Masimu wangu ukinipanda tanguo nitavua, tuvua.
kwani raha.
Sisemi nao mimi, sisemi nao, sisemi nao mimi, sisemi nao.
Nakwenda kutafuta maana ya kijora. Sijui kama kijora ni dera ama ni kitu kingine, kwa sababu Linesa anataka kuungana na kundi la watu wa kucheza baikoko. Msikilizaji, na kufikia hapo basi hatuna la ziada. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Robert Kiptoo, fundi wa mitambo Winnie Njeri, mwenzangu Lines Mwashigadi, mimi ni Caro Robi na kutakia jioni nzuri. Kwa heri.
Wajue mimi ni mtu muhimu, isiwe kila jema langu zuri langu, isiwe kila neno langu walimwengu, isiwe kila jema langu zuri langu, isiwe kila neno langu walimwengu, nacheka nao wabaya ni hao, jamani, nacheka nao.